Sana ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ninaendelea na ziara yangu kama diwani wa kata ya Wazo kukagua vikundi vya kina mama wajasiriamali ambao Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan na chama chetu cha Mapinduzi wamepata mkopo wa takriban shilingi milioni 100, shilingi milioni 50 kwa sababu ya kazi ya ufugaji wa kuku. Nimeamua mimi mwenyewe kama diwani kuja kutembelea hiki kikundi kuona kazi wanazofanya. Hakika nimeshuhudia kazi kubwa. Kama unavyoona nimetembelea mabanda yote nikiwa na akina mama wa kikundi hiki cha Upendo kwenye mtaa wa Mivumoni kata ya Wazo. Wanafanya kazi kubwa sana. Akina mama hongereni sana.
Asante.
Hongereni sana sana sana.
Kina mama oye! Kina mama Shumata. Shumata. Mama Upendo. Oye! Upendo. Oye!
Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana sana sana. Kwa kweli akina mama hawa wanafanya kazi kubwa na nzuri sana. Nimeshuhudia mimi mwenyewe. Na mimi ni akina mama kama diwani na msimamizi wa ilani kwenye ngazi yangu ya kata nikimsaidia Mheshimiwa Rais na mbunge wetu Askofu Gwajima, tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba mnaendelea mbele zaidi, lakini na kuwainua akina mama wengine wengi sana. Nimeona kwa macho yangu kazi kubwa inayofanyika. Ni imani yangu baada ya kupokea fedha hii milioni 50 watafanya mambo makubwa zaidi, makubwa zaidi. Wana upendo, mimi nawakubali na waunga mkono na ninawaombea kila laheri, na tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya. Mama Samia oye! Mama Samia oye!
Mary Mvanda ni katibu wa kikundi cha Upendo. Kwa niaba ya wanakikundi cha Upendo, kwanza natoa shukrani za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, na kwa mbunge wa jimbo letu Askofu Gwajima na diwani wa kata yetu ndugu Leonard Manyama. Tunashukuru sana mkopo ambao mlisema kina mama tujikwamue kiuchumi, tumeupata. Sisi kama kikundi chetu tumepata mkopo wa shilingi milioni 50. Tunashukuru sana. Na tunaahidi kwa rais wetu kwamba tutaufanyia kazi vizuri, na tunaamini tutakuwa na maendeleo zaidi na tutarudisha marejesho kwa wakati.
Na hiyo fedha ikishaingia tayari tuone. Nimeona hali halisi ilivyo. Baada ya muda miezi 6 nitakuja nione mmeinuka namna gani. Lakini pia kwa kazi kubwa ambayo nimeiona, mnastahili hongera sana. Hongereni sana sana. Ni kikundi ambacho ni cha kipekee, na mimi niahidi mkiwa waaminifu kwenye hiki ambacho tumekipata, maana yake itabidi nipambane niwaombee kikubwa zaidi. Mtoke 50 mwende 100. Tupambane muwe na masoko. Yaani mna uwezo wa kuzalisha hapa na kukamata soko la Dar es Salaam. Mkauza mayai, mkauza hata kuku wa nyama maeneo mbalimbali, kwa ni sehemu kubwa ya ajira kwenu na kwa wengine mtakao waajiri. Sababu eneo zuri ni kubwa, lipo la kutosha na mna uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo nimeambatana na mjumbe wangu wa kamati ya utekelezaji wa UWT kata ya Wazo, dada Hawa, atawasalimia na atasema neno kwa niaba ya mwenyekiti wake wa UWT. Dada Hawa, karibu.
Asante. Dumu Chama cha Mapinduzi. Wakina mama oye! Asanteni sana. Kwa niaba ya mwenyekiti wa UWT kata ya Wazo Dosi Mlimi, mimi natoa yangu machache. Tunasema hivi, asanteni sana wakina mama. Tumshukuru kwanza Rais Samia kwa kutoa ongezo hili la kina mama kuwajali kwa ajili ya mikopo midogo midogo, lakini huu mkopo ni mkubwa, ili mpate masoko ya kufanyia biashara, mpate kujikwamua katika mambo madogo madogo na mambo makubwa vile vile. Kubwa kabisa namshukuru diwani. La pili Mheshimiwa Gwajima. La tatu Rais Samia, mama yetu, tunakuomba, unakwenda tunasema unaupiga mwingi na kweli umepiga mwingi. Tunasema asante kwa kuwainua kina mama na kuwajali na kuwakumbuka katika uongozi wako. Tunasema asante sana mama, tunaomba utujali na usisahau. Asanteni sana. CCM oye. Asante sana.
Asante sana.
Manyama. Ni kweli akina mama walikuwa na kilio wana Mivumoni. Na hata hivi leo watajua kweli diwani wetu hakufanya sera ya uchaguzi. Ana sera ya ukweli ya kusema kina mama wa Mivumoni wakuamke. Mwenyekiti mnane diwani bwana alikuwa anataka sera tu aingie. Mbone hatukumbuki yule mkopo uko wapi?
Ndio.
Nadhani natoa shukrani ya dhati kwa mbunge wetu na mama yetu nani Rais Samia. Naomba ujumbe ufike. Tunatoa shukrani ya dhati ya kina mama wa Mivumoni na wengine nao sasa hivi wataposikia kina mama Upendo wamefanikisha na vikundi vingine ambavyo vilivyokuwa wanasinzia wataamka Asante.
kabisa.
Muna Lubata ni mjumbe wa serikali ya mtaa yetu ya Mivumoni, lakini pia ni mwana CCM tawi langu Mivumoni. Kwa hiyo hapa niko nyumbani.
Mimi kwanza niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Kina mama tunaweza. Niwaombe tu hizi pesa zinaingia, natumaini mna nia njema kabisa, mna madhumuni mema kabisa, basi ziende zikatekeleze lile lengo ambalo mmelikusudia. Na naamini Mungu atawabariki, mtasonga mbele zaidi. Ehe, lakini pia niwaombe wamama wengine ambao labda wana mashaka mashaka, wanasuasua, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inatenda haki kwa kila mmoja wetu, ili mradi wewe mwenyewe ujitambue, kwa sababu mama hawezi kuchukua pesa huko mfukoni akapita nyumba hadi nyumba akagawa pesa ya chakula. Hapana. Una kitu gani unafanya? Umekwama wapi? Taarifa zikifika huko mambo yanaenda. Mama yuko kazini jamani. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni.
Kwa jina naitwa Adelina Machanike Kitundu, ni mwenyekiti wa kikundi cha Upendo Group. Ehe. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutuweka uzima hadi siku hii ya leo. Safari yetu imeanza mbali, tumetoka mbali mpaka kufika leo. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila, napenda kuwashukuru wamama wa Upendo Group kwa kutiana moyo kwa sababu safari hii ni ndefu. Lakini pia napenda kushukuru meza kuu kwa sababu ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi wenzangu. Nilikuwa mjumbe wa kamati ya siasa na bado ni mwanachama Chama cha Mapinduzi. Safari ndo kwanza tumeianza. Lakini Mheshimiwa Diwani, naomba nikutume utufikishie salamu kwa Mheshimiwa mbunge. Peleka salamu kwa mama. Mwambie sisi wana Upendo Mivumoni kata ya Wazo ndio tumepokea mkopo huu wa milioni 50, lakini tunamwahidi tunapambana, tuna uwezo wa kuirudisha kwa wakati, then tuchukue mwingine zaidi. Kwa sababu safari yetu ni ndefu, tunataka kufanya mambo makubwa ambayo yatakuwa mfano kwenye kata ya Wazo. Kwa hiyo nawaahidi wamama wengine mtaa wa Wazo, mtaa wa Mivumoni ambao walikuwa na hofu kuhusu mkopo, wanawaza wataanzia wapi, watatokea wapi. Wamtafute Machanike, nitawaambia mtapita wapi, mtatokea wapi, lakini kwa uaminifu. Kwa sababu Mama Samia Suluhu ametuona sisi kama wamama, hawezi kumpelekea mmoja mmoja, lakini tukiwa tumekaa kama kikundi na kwa uaminifu pia. Kwa sababu milioni 50 sio pesa kidogo. Inataka mjitambue, mjitafakari, yani ni kujikana kabisa. Mnaacha mambo mengi na muamua kufanya kitu. Sisi tumekuwa dhamana kwa ajili ya mtaa wa Wazo, kata ya Wazo. Sisi ni dhamana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze kulifanya jema na mwisho tuweze kuweka historia, tuweze kurudisha mkopo kwa wakati, tuweze kusonga mbele. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Wakina mama oye! Kina mama Shumata! Mheshimiwa diwani oye! Asante mheshimiwa.